Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ametujalia, tumekuwa hai, ametupatia pumzi. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa ni neema. Wengine wamefariki, wengine hawapo tena duniani, lakini si kwamba wamefanya mabaya kupita sisi, ila ni neema ambayo Mungu ametujalia ili ya kwamba tuendelee kufanyika utukufu, tuendelee kufanyika neema, tuendelee kufanyika baraka kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupa hongera wewe mpendwa mtazamaji ambaye umeendelea kufuatilia mafundisho yetu ambayo tunayarusha kupitia YouTube channel hii. Niseme kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana, na tunakupenda. Tunaomba Mungu wa mbinguni aendelee kukupigania. Lakini wewe pia ambaye umeendelea kusubscribe, umeendelea pia kushare na magrupu tofauti tofauti na watu mbalimbali wa karibu na hata wasio wa karibu pia, umecomment, umelike, vyote ambavyo umefanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niseme kwamba Mungu akubariki sana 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 sana. Usiache kuendelea kutufuatilia. Tunaamini kwamba Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Amina. Basi tulikuwa na somo ambalo lilipita, lakini leo hii tuna somo lingine ambalo hili somo letu tutaligawa katika sehemu kuu tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo lenyewe lina kichwa kinachosema hivi kwamba zijue mbinu ambazo adui shetani anazitumia kwa ajili ya kulisambaratisha kanisa la Mungu, ama kwa ajili ya kuligawanya au kwa ajili ya kuliharibu kanisa la Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zijue hizo mbinu anazozitumia shetani kwa ajili ya kusambaratisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea kwa habari ya kanisa, nitakwenda kumshukuru Mungu kwanza kwa wakati mfupi. Baba, ninasema asante Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya muda huu na saa hii. Tuna kila sababu ya kusema asante, maana wewe ni mwema. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa kuwa umetukirimia uzima bure, si kwa matendo, si kwa mali, si kwa chochote kile, bali ni neema yako. Tunakukaribisha katika kipindi hiki Mungu wa mbinguni. Tunaomba Bwana ukae pamoja nasi, ukatufundishe. Mimi pamoja na mtazamaji anayenitazama wakati huu na saa hii, ninaomba Mungu wa Israeli ukatufundishe kwa pamoja sawasawa na mapenzi yako, maana wewe Jehova hauishiwi na mafundisho kwetu. Katika safari ya kwenda mbinguni tunakuhitaji, tuongoze, tupiganie, neema yako ikawe juu yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba haya nikiliamini jina lako, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya kanisa, naomba unielewe kitu kimoja. Kanisa haimaanishi lile jengo ambalo mnaenda mnakutanika kwa ajili ya ibada Jumapili, au pengine sehemu mnayokutanika, taasisi, jumuiya, parokia. Hapana. Ninapoongelea kwa habari ya kanisa, naomba unielewe kitu kimoja kwamba kanisa ni mimi na wewe, yaani wewe mpendwa mtazamaji unayenisikia, ambaye umekubali kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ndio kanisa la Mungu duniani. Yaani Mungu akitazama akiwa mbinguni, akitazama duniani, akisema nina kanisa duniani, inamaanisha anakuangalia wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ambazo tunaenda kwa ajili ya kukutanikia, kufanyia ibada, hayo ni mahema ya kukutania. Hizo ni sehemu za kukutania ambazo kama wapendwa, kama Biblia ilivyotuagiza kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Basi tunakusanyika pale, tunakuwa na kifungo, tunaonyesha kifungo cha umoja, tunaonyesha kifungo cha mshikamano, tunaonyesha kifungo cha upendo kupitia upendo wa Roho Mtakatifu. Lakini kiuhalisia kanisa ni wewe mpendwa binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivi kwamba kanisa ni wewe binafsi? Hebu tuone kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje kwa habari ya wewe mpendwa ambaye unanitazama wakati huu na saa hii.
Amen.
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 Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19, nayo inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Wakorinto wa kwanza sura ya 6:19. Amen. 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 Shia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwenu? Au hamjui? Ikimaanisha kwamba siku zote tunafahamu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakaa ndani ya kanisa. Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba wewe mpendwa unayenitazama wakati unasai, ambayo umekubali lakini kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Anasema au hamjui na ya kwamba hiyo miili yenu ambayo mnayo sasa hivi sio mali yenu. Yaani wewe unayenitazama wakati huu na saa hii, huo mwili sio mali yako, ni mali ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unapofikia mahali pa kuweza kuuharibu ovyo ovyo, kutoboa toboa ovyo na kuweka vitu ambavyo havina utukufu kwa Mungu, jua kwamba unaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Unaweka matakataka mbalimbali katika mwili wako, unalichafua hekalu la Roho Mtakatifu, unalichafua kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo somo letu linasema hivi kwamba zijue mbinu ambazo anazitumia adui shetani kwa ajili ya kulisambaratisha kanisa la Mungu. Kwa nini tunajifunza ama kwa nini tunafahamishana hizi mbinu? Ili ya kwamba ziwekwe wazi kwenye fahamu na akili za watu, ili kwamba wanapokuwa wanaendelea kuishi ama wanapokuwa wanaendelea na hii safari ya kwenda mbinguni wamjue pia adui, kwa sababu kuna watu ambao tunaendelea ni kweli kujua, kutaka kumjua Mungu wetu, kutaka kumfahamu huyu Mungu tunayemtumikia, lakini bahati mbaya zaidi hatujajua huyu adui yetu anatumia njia gani kwa ajili ya kuweza kupambana na sisi. Na ndio maana unakuta mara kwa mara ama unfortunately unakuta mtu huyu ghafla anaanguka ama anafanikiwa kupigwa kwa sababu hajajua adui anatumia njia gani. Siku zote unapokwenda kupambana, lazima licha kwamba wewe umejiandaa, lazima pia umsome adui ambaye unakwenda kupigana naye ni mtu wa aina gani, ana silaha gani, anatumiaga njia gani, anatumia vifaa gani, huwa anajificha wapi, uwanja wa vita ni wapi. Kwa hiyo ukifahamu vitu vya aina kama hiyo, itakuwa ni rahisi kwako wewe kuto kushambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo hii tumekuja na hili somo, zijue mbinu ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kulisambaratisha kanisa la Mungu duniani ama ulimwenguni kote. Hizi ni njia anazozitumia ambazo anazitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa kukifahamu wewe mpendwa ambaye unanitazama wakati huu na saa hii ni kwamba vita kuu yako wewe lazima ufahamu ni juu ya shetani kupitia dhambi. Dhambi ndio mtego mkubwa ambao unatumika na huyu adui shetani kuwakamata walio wengi, kuwaangusha chini peke yake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mungu yeye ni mtakatifu, alafu pia yeye ni mkamilifu. Yeye hachangamani na dhambi kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, shetani anafahamu njia pekee ya kuweza kumtenganisha huyu mtakatifu anayejiita yeye ameokoka, anayejiita yeye anatembea na huyu Yesu Kristo, anayejiita yeye amemkubali huyu Yesu Kristo. Njia pekee ya kumtenganisha ama kumharibia mahusiano yake kati ya yeye na Mungu ni kupitia dhambi. Na ndio maana tunasema hivi kwamba vita vyetu vikubwa na shetani ni kupitia dhambi. Ukifanikiwa kuiweka kando dhambi yoyote ile ya aina yoyote ile, jua kwamba wewe shetani hawezi kukukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo udhaifu mkubwa ambao shetani anautumia ili kuweza kuwasambaratisha ama kuliharibu hekalu ama kuliharibu kanisa la Mungu ni kupitia dhambi. Hebu tuone kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje kwa habari ya huyu adui shetani. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Yakobo
Yakobo sura ya 4 7 8.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 nayo inasema, Basi mtiini Mungu.
Amen. Basi mtiini Mungu.
Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mpingeni shetani naye atawakimbia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili.
Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mikono yenu, enyi wenye nia mbili.
Huzunikeni na kuomboleza.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye nia mbili. Sehemu nyingine kwenye kitabu cha Ufunuo inasema hivi kwamba Mungu hapendezwi na watu ambao ni vuguvugu. Unakuta wewe ni moto, ni baridi. Sasa siku zote ukichukua moto ukachanganya na baridi utapata kitu ambacho kipo katikati. Sasa kinaitwa vuguvugu. Mungu hahitaji vuguvugu. Anataka afahamu kabisa kwamba wewe ni moto, kuwa moto. Kama wewe ni baridi, basi amua kuwa baridi. Ijulikane moja. Mungu hahitaji watu ambao wamekanyaga mguu mmoja, wamekanyaga upande mwingine, mguu mwingine wamekanyaga upande mwingine. Anahitaji kama wewe ni moto, uwe ni moto. Kama ni baridi, uwe ni baridi. Na ndio maana nasema hivi, basi itakaseni mikono yenu enyi wenye nia mbili. Iosheni mikono yenu enyi wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaonyesha kwamba dhambi ndio mtego mkubwa ama ndio kikwazo kikubwa ambacho Mungu akitazama kwa mwanadamu anaona hiyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Tunamkaribia Mungu kupitia toba. Sio kwamba sisi tumekamilika, ila tunazidi kukamilishwa na neema ya Kristo kila inapoitwa leo kupitia toba. Na ndio maana neno la Mungu linasema hivi kwamba mtu akisema kwamba hana dhambi, huyo anajidanganya yeye mwenyewe, wala kweli haipo moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tukisema sisi hatuna dhambi, tunamfanya yeye kuwa ni muongo na kweli haipo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa unyenyekevu, yeye ni mwaminifu hata kutuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekubaliana kwamba sisi sote ni wakosaji, kweli tunafanya dhambi, iwe ni kwa kutambua ama kwa kutokutambua, lakini tuna neema bado. Ikiwa Yesu Kristo ametupatia uzima, bado tuna hii neema ya kuomba msamaha, ya kuomba rehema, na Mungu anatuondolea. Kwa hiyo tunaimarisha mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu kupitia toba, kupitia kunyenyekea mikononi mwake. Na ndio maana akasema katika kitabu kile cha Isaya 66 kwamba mtu wa namna hii ndio nitakayemtazama, yule ambaye anatetemeka anapoisikia sauti yangu. Yaani anayesikia sauti ya Mungu anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mnyonge, yule aliyevunjika moyo ndiye nitakayemtazama. Lakini endapo mtu anajitutumua kwamba mimi nimekamilika, pengine mimi ndio nimefika, basi is fine, ni juu ya maisha yako, lakini fahamu ya kwamba sisi wanadamu siku zote ni wapungufu mbele za Mungu. Mungu akitutazama sisi ni wapungufu. Mkamilifu ni Yesu Kristo ambaye aliishi duniani katika mwili wa kibinadamu bila kutenda dhambi. Ni peke yake Yesu Kristo. Lakini kwa sisi wanadamu tunafanya dhambi. Ndio maana kila inapoitwa leo tunaomba rehema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingine pia anasema hivi kwamba ikiwa mapepo wanafahamu na wanatetemeka mbele za Mungu ama wanatetemeka mbele za Yesu Kristo, sisi ni akina nani tusitetemeke? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kumheshimu Mungu wetu. Tunaposikia sauti yake lazima tutetemeke na kuwa na hofu kwamba Bwana, lazima tuweke mambo yetu sawa. Lazima tuhakikishe vitu vyetu vinakaa sawa. Kama mambo yako yamekaa vizuri, Mungu ni rafiki wala sio adui. Lakini uadui wa sisi na Mungu unakuja pale ambapo tunaingia kutenda dhambi. Na ndio maana kusoma kwenye kitabu kile cha Isaya anasema hivi kwamba mkono wangu haukupunguka kwenu, bali maovu yenu, yani dhambi zenu, ndio zimenitenga mimi na ninyi. Yani sisi, kinachotutenga sisi na Mungu ni dhambi. Hakuna kitu kingine mpendo. Sio sura, sio cheo ulichonacho, sio elimu ulionayo, sio pesa ulionayo, sio status ambayo upo nayo kwenye jamii, sio umaskini ulionao pengine, au sio utajiri, sio chochote kile, sio urefu, sio ufupi, sio kuwa Mwafrika ama sio kuwa mzungu. Kinachotutenga sisi wanadamu na uso wa Mungu peke yake ni dhambi, ni uovu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi wote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuthibitisha hichi, mpendwa mtazamaji, rafiki yangu ambaye unanisomea, unaweza kunisomea kitabu cha Waefeso. Waefeso, kama unaweza kukifikia kwa haraka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Nataka nikuoneshe kwamba sisi wapendwa sote kwa pamoja ni kitu kimoja. Hakuna cha mzungu, hakuna cha Mwafrika, hakuna cha Mkanada, hakuna cha sijui cha taifa gani. Sisi sote ni wamoja mbele za Mungu na tunahesabiwa kitu kimoja katika hali ya utakatifu endapo tukiwa tumeacha dhambi.
Amina. Karibu na Mungu akubariki sana.
Waefeso 2 mstari wa 8.
Ndiyo.
Nayo inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Amen. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu ninyi wenyewe, ndiyo, ni kipawa cha Mungu.
ni kipawa cha Mungu,
Endelea.
wala si kwa matendo ya mtu,
Wala si kwa matendo ya mtu,
awaye yote asije akajisifu.
awaye yote mtu asijisifu. Ndiyo, maana tu kazi yake
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu,
tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema
tende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza. Unaona, Mungu wetu ana upendo wa hali ya juu sana, kwamba tokea mwanzo alitutengenezea matendo mema ili tunene katika hayo, lakini baada ya yule mwanadamu wa kwanza kukosea, ndio maana ukaona dhambi ya kwanza inaingia. Lakini tokea mwanzo Mungu alitutengenezea matendo mema ili tuenende katika hayo. Ehe, ndio.
11.
11.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi
zamani ninyi mlio watu wa mataifa,
mlio watu wa mataifa,
kwa jinsi ya mwili, mnaitwa wasiotahiriwa, na wale wanaoitwa watahiriwa,
kwa jinsi ya mwili, mnaitwa wasiotahiriwa, na wanaoitwa yani Wayahudi pamoja na mataifa mengine. Na maana taifa la Wayahudi ama taifa la Israeli ndio taifa ambalo lilikuwa linaonekana la watu waliotahiriwa. Sisi watu wengine tulikuwa tunaonekana watu wa mataifa, yani tusiotahiriwa. Ehe, anatuambiaje sasa sisi wote kwa pamoja?
yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono,
Yani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono,
kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo,
kwamba zile zamani, yani sisi ama mimi na wewe mpendwa unayenitazama, hatukuwa na Kristo. Ndiyo,
mmefarakana na jamii ya Israeli,
mmefarakana na jamii ya Israeli,
wageni wasio na maagano ya ahadi,
wageni wasio na maagano ya haki. Ndiyo,
ile mlikuwa hamna tumaini,
ila mlikuwa hamna tumaini,
hamna Mungu duniani.
hamna Mungu duniani.
Lakini sasa katika Kristo Yesu,
Lakini sasa, ndiyo, lakini katika Kristo Yesu,
ninyi mliokuwa mbali
nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
oho, tumekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo. Ina maana kwamba hakuna cha Mwisraeli, hakuna cha Tanzania, hakuna cha Mkenya, hakuna cha Mkongomani, hakuna cha Mganda, hakuna cha Msudani. Wote, kila anayekubali kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kupitia kumwagia kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani, tunafanyika kuwa kitu kimoja. Ndiyo,
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
kwa maana yeye ndiyo amani
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mtu mmoja.
akakibomoa kiambaza
Aha. Akakibomoa kile kiambaza kilichokuwa kati yetu, kilichokuwa kinatutenga kwamba hawa ni waliotahiriwa, hawa hawajatahiriwa, hawa ni wenye haki, hawa ni wasio haki, hawa wanastahili kuokolewa, hawa wastahili kuokolewa. Akaja kukivunja kile kiambaza pale msalabani, ndio
cha kati kilichotutenga,
cha kati kilichotutenga.
naye akisha kuondoa ule uadui
Naye akisha kuondoa ule uadui kati yetu sisi, kati ya waliotahiriwa na wasiotahiriwa, ndio kwa mwili wake, ndiyo sheria na amri zilizo katika maagizo,
kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili
ili awafanye hao wawili kuwa mtu mpya
kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake,
mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani,
akafanya amani, akawapatanisha wote wawili
akawapatanisha wote wawili
na Mungu katika mwili mmoja
na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba,
kwa njia ya msalaba, akiisha kufikisha ule uadui
akisha kufisha ule uadui
kwa huo msalaba,
kwa huo msalaba wake Yesu Kristo,
akaja akahubiri amani kwenu
akaja akahubiri amani kwetu,
ninyi mliokuwa mbali,
ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao waliokuwa karibu.
na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkimbilia, kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Basi tangia sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Amina. Ishia hapo.
Amen.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Neno la Mungu linasema kwamba sisi si wageni tena, ni wenyeji katika Kristo pamoja na watakatifu wengine. Sehemu nyingine ukisoma anasema hivi kwamba hakuna cha Myahudi wala cha Myunani, yoyote anayemwamini Yesu Kristo ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pia kunisomea hiyo Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje pia kwa habari ya vita yetu juu ya adui shetani. Tumesema kwamba mara ya kwanza kwamba dhambi ndiyo kitanzi kikubwa, ndiyo shida kubwa, ndiyo
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 10.
5:8 nayo inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndio. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze.
Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani,
Mpingeni mkiwa thabiti katika imani.
mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Yes. Amen. Basi mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Neno la Mungu linaposema mpingeni, hii inamaanisha kwamba shetani atakujia mara kwa mara. Haijalishi kwamba wewe umeokoka, haijalishi kwamba unatembea rohoni, haijalishi kwamba umesimama kwa kiwango cha aina gani, lakini jua kwamba shetani lazima atakuja akujaribu. Atakuja kwa namna yoyote ile, kama alimjaribu Yesu Kristo alipokuwa amefunga siku 40. Hivyo basi hata kwako anaweza kuja kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, mpingeni mkiwa thabiti katika imani, naye atawakimbia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja yeye shetani anakuwa na ajenda kuu 10, lakini kwa hapa leo tutaziona 3. Nisomee kitabu cha Yohana 10:10.
Amen.
Yohana 10:10. Amen.
Yohana Mtakatifu 10:10 nayo inasema, mwivi haji ila aibe
10:10. Ndio. Shetani haji ila aibe
na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu Kristo alikuja kufanya nini?
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ndiyo kazi za shetani. Anapotokea mahali popote pale, hata kama akitokea kwa sura ya aina gani, hata akijifunua kama malaika wa nuru, jua kwamba nyuma ya pazia, jua kwamba nyuma ya mkia wake ana ajenda hizo mpendwa. Na ndio maana anapokuletea kitu cha aina yoyote ile, fahamu kwamba mwisho wa siku hizo ndio ajenda zake. Anaposema chukua hizi hapa hela, anaposema chukua huyu hapa mtoto, anaposema anakupatia pengine kitu fulani matunguli, anaposema anakupatia pengine hivi na hivi na hivi, jua kwamba mwisho wa siku hizo hapo ndio ajenda zake. Lengo lake kubwa ni kuua. Lengo lake kubwa ni kuiba. Kwanza, kwa nini anaanza kuiba? Anakuibia ufahamu. Akishakuibia ufahamu, anajua kabisa kwamba utakuwa huna chochote kile. Na ndio maana tukisoma huko mbele tutaenda kusoma mahali fulani anasema hivi kwamba yeye kazi yake ni kuwapofusha watu fikra ili wasiweze kuamini neno la Mungu. Anajua akishakuibia ufahamu, mtu ukishamuibia ufahamu anakuwa ni sawasawa na chizi, haelewi, anakuwa gizani. Anaiba kwanza ufahamu. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi kwamba anapofika anaanza na biashara ya kuanza kuiba kwanza. Anaiba ufahamu wako ili kwamba hata sauti itakaposema ya Roho Mtakatifu usiisikie. Hata kama watumishi wa Mungu wakikujia kukuelekeza kwa habari ya mambo ya Mungu usiwaelewe, kwa sababu ufahamu ushaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishaibiwa. Kwa hiyo anakuibia ufahamu wako ili kwamba Mungu wa mbinguni anapokuja kusema na wewe usimuelewe. Akishakuibia ufahamu wako, kinachofuatia anakuharibu. Alafu mwisho wa siku anakuua kabisa, ama anakuteketeza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesoma kwamba mwivi haji ila aibe, ila ateketeze, asambaratishe na kuharibu na kuua moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo anasema hivi kwamba yeye alikuja kwetu ili tuwe na uzima. Sio uzima tu, bali tuwe nao tele, yani uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kumalizia, mpendwa mtazamaji. Rafiki yangu unanisomea, mtumishi wa Mungu, unaweza kunisomea kile kitabu cha Yohana 8:44.
Amen.
Haleluya. Amen.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 44 naye inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
44. Ndio. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu
Ndio.
ndizo mpendazo kuzitenda.
Mpenda kuzi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno la Mungu linasema hivi kwamba Yesu Kristo akawa anawaambia wale Mafarisayo na waandishi pamoja na wale wakuu wa makuhani kipindi hicho, Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anawaambia kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini alikuwa anawaambia hivyo? Kwa sababu alipojaribu kuwaambia kwa habari njema za ufalme wa mbinguni walimpinga, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa ni watu ambao wanaonekana wanamjua Mungu ama wana shauku ya kuweza kumjua Mungu ama wana shauku ya kuweza kumtumikia Mungu. Yesu Kristo akawa anawaambia kwamba kama ninyi mnamfahamu Baba ama mnamjua Mungu, na mimi nimetoka kwake na wala sikuja duniani kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe, lakini ninyi hamniamini mimi, mnadhani kwamba mimi nimejileta mimi mwenyewe. Basi ninyi sio wa Baba. Ina maana ninyi hamfahamu Baba, hamjui huyu Mungu ambaye mnasema mnamfahamu, kwa sababu ninyi hamnijui mimi, kwa kuwa mimi nimetumwa na Baba. Basi ninyi ni wa nani? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na zile tamaa zake ndio mpendazo kuzifanya, kwa sababu yeye siku zote anapofanya jambo lolote, neno la Mungu linasema kwamba anasema uongo, kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Kweli haimo ndani ya shetani hata siku moja. Yeye tokea zamani ni mdanganyifu, yeye tokea zamani ni muongo, yeye tokea zamani ni mtapeli, ni fisadi. Hajawahi kusimama katika njia ya kweli hata siku moja. Kwa hiyo ninachokusihi mpendwa unayetazama kupitia YouTube channel hii, usikubali kumruhusu shetani atawale maisha yako ama aingie kwa namna yote katikati ya maisha yako. Yaani usikubali, usimruhusu, kataa kwa gharama yoyote ile, na umkubali Yesu Kristo, nawe utakuwa na amani katikati ya maisha yako, utakuwa na furaha katika wokovu wako. Wokovu wako hautakuwa mzigo. Ukishaona wokovu unaanza kuwa ni mzigo katikati ya maisha yako, hebu rudi nyuma na kutafakari, rudi nyuma na kujiuliza nini shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa alisema hivi kwamba yeye mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Ukishaona kuona wokovu umekuwa ni mgumu, jua kwamba hapa shetani ameingilia. Amka, amka huko usingizini. Rudi nyuma na utafakari ni kitu gani ambacho hakijaenda sawa. Wokovu mpendwa, wokovu ni furaha, wokovu ni amani, wokovu ni yani hauwezi ukaelezea. Kwa kuwa kumpokea Yesu Kristo ni zaidi ya kitu chochote kile katika dunia hii. Niseme kwamba Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo letu. Tuna sehemu ya pili, nikukaribisha pia katika sehemu ya pili. Sasa sehemu ya pili tutakwenda kuziona sasa ni njia gani sasa ambazo huyu shetani anazitumia kwa ajili ya kuweza kulisambaratisha kanisa. Huu ulikuwa ni utangulizi tu, ni kukutazamisha tu wewe adui shetani ni nani, ni mtu wa aina gani na unapaswa kumchukuliaje. Sasa twende pamoja sasa hatua kwa hatua tukaweza kuona ni njia gani ambazo huyu shetani anazitumia kwa ajili ya kuweza kulisambaratisha kanisa la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribisha katika sehemu hii ya pili ambayo inaendelea. Asante na Mungu akubariki sana. Amen.